Wa Ramadhani. Sasa ni kwa sababu gani Waislamu hatuyafikii makusudio hayo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema la'allakum tattaqun? Makusudio ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaleta ili Waislamu yapate ndani ya funga tukufu ya Ramadhani, ili waweze kutoka kwenye hali fulani waende kwenye hali fulani. Ni kwa sababu gani hayo makusudio hatuyafikii? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Ndani ya aya hii kuna kitu ambacho kinaitwa tazkia. Tazkia ni Muislamu kabla ya kufanya ibada yoyote, kabla ya kuingia ndani ya ibada yoyote, ili ibada ile iwe na mafanikio kwake, kwanza awe na kitu ambacho kinaitwa tazkia. Tazkia ni mtu kuitakasha nafsi yake, ni mtu kuisafisha nafsi yake kutokana na maradhi ya nyoyo. Ndiyo wakasema hata wenye kusema manukato ni mazuri sana, manukato ni mazuri sana, lakini manukato yale ukiyachukua manukato yale hali ya kuwa una majasho, una matope, umejichafua, wewe ni mchafu, alafu ukajitia yale manukato, kitu ambacho unataka kukitengeneza pale si harufu nzuri, bali unatengeneza kitu ambacho ni kibaya sana. Vile vile Muislamu, ili ibada iwe na manufaa kwako, ili ibada ikupe manufaa, lazima kwanza uhakikishe kabla haujaingia katika ibada ile, je, una tazkia? Tazkia, umeusafisha moyo wako, umeuandaaje moyo wako ili tayari ukae tayari kuupokea uchamungu. Watukufu wa Islamu, uchamungu hauwezi ukakaa ndani ya moyo ambao ni mchafu. Uchamungu hauwezi ukakaa ndani ya moyo ambao ni mchafu. Kwa sababu gani? Hivi ni vitu viwili ambavyo haviendani. Uchamungu na moyo mchafu haviwezi vikakaa sehemu moja. Tutaanza na kauli ya Maimuna ibn Mahran. Maimuna ibn Mahran anasema rahimahullahu ta'ala alayhi, anasema huyu Maimuna, la yakunu rajulu minal muttaqina, mtu hawi ni katika wacha Mungu. Yani wewe huwezi ukaufikia ucha Mungu, ambao ucha Mungu ndio lengo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu ametuletea funga ili Waislamu tuweze kufika katika lengo la ucha Mungu. Sasa huyu Maimuna ibn Mahrani anasema la yakunu rajulu minal muttaqina, hawi mtu ni miongoni mwa wale ambao ni wacha Mungu, hatta yuhasiba nafsahu ashadda min muhasabati sharikihi. Huyu Maimuna anasema Muislamu wewe huwezi ukafikia katika daraja la uchamungu, huwezi ukafikia katika level ya uchamungu mpaka ukae chini, ukae chini uifanyie research nafsi yako, uichunguze nafsi yako. Je, nafsi yako ina mapungufu gani? Kila mmoja ana mapungufu, kila mmoja ana madhara yake, kila mmoja ana makorokoro yake. Lakini je, baada ya kuwa kila mmoja ana mapungufu yake, ni wajibu wa kila Muislamu akae na ayachunguze yale mapungufu yake, alafu baada ya kujikuta yeye ana mapungufu ayarekebishe, alafu aingie katika ibada, ili ibada ile iwe ina manufaa kwako mwenyewe. Kwa hiyo anasema Maimuna ibn Mahran kwamba hafikii mtu daraja la uchamungu hadi akae chini, afanye hesabu ya nafsi yake, aifanyie research, aifanyie service nafsi yake. Je, nafsi yake ina mapungufu gani? Baada ya kugundua yale mapungufu, alafu ayazibe yale mapungufu iliyonayo ile nafsi yake. Hata yuhasiba nafsahu ashadda min sharikihi, hatta yalama Lakini si hivyo tu, Maimuna bin Mahrani anasema Muislamu lazima akae chini ili ifike wakati ibada iwe yenye manufaa kwako wewe, ujue chakula unachokula umekichuma wapi, chakula unachokichuma umekichumaje, kinywaji unachokula unachokunywa umekichumaje, mavazi unayoyavaa umeyanunuaje? Je, umeyanunua? Anasema huyu amin halali am min haram. Je, chakula unachokila wakati wewe unafunga funga ya Ramadhani, chakula unachokila je ni cha haramu ama cha halali? Kinywaji unachokunywa hali ya kuwa wewe umefunga, je, kinywaji hicho ni cha halali au ni cha haramu? Mavazi unayoyavaa, je, mavazi hayo unayoyavaa umeyanunua na chumo la halali ama la haramu? Ili ifike wakati sasa hiyo funga yako ikupe manufaa, lazima kila mmoja akae chini na ajichunguze. Je, haya mambo matatu, je, ni ya halali ama ni ya haramu? Maimuna anasema amin halalin am min harami, je, hilo chuma alilolichuma ni la halali ama ni la haramu? Akasema huyu Maimuna, wakala al-Hasan al-Basri, anamnukuu Hasan al-Basri anasema akiyasu nasi, mtu ambaye mwenye akili nyingi, mtu ambaye ana busara, mtu ambaye mwenye busara nzuri, man dana nafsahu, ni yule ambaye amekaa chini kuifanyia research nafsi yake. Umekaa chini tayari wewe leo unafunga ya 16, ukae chini uichunguze nafsi yako, hivi mimi nimefunga siku 16 hizi nilizozifunga, unaifanyia research nafsi yako ndani ya hizi funga 16. Je, funga hizi 16 zimeenda salama? Zimeenda salama kama inavyotaka sheria, ama kuna sehemu umekosea, ili urudi haraka na utubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mwishoni hiyo funga iwe ina manufaa kwako wewe. Kwa hiyo anasema mandana nafsahu wa hasaba, ni yule ambaye anaichunguza nafsi yake, anaifanyia hesabu nafsi yake, wahasabaha, lakini si hivyo, na anaihesabu nafsi yake ni mema mangapi amefanya huyu mtu. Lakini wewe unajifanyia research, je, ni makosa mangapi ambayo wewe umeyafanya ndani ya funga yako, ili ifike wakati unafunga funga yako ya Ramadhani umeshajua mimi bwana ndani ya Ramadhani sijamuasi Mwenyezi Mungu hata kidogo. Manake balil insan ala nafsihi basira. Ili ifike wakati Ramadhani inaisha, unajua kweli Ramadhani ya mwaka huu mimi nimeipatia faida. Lakini Hasan al-Basri anasema wa amila lima ba'da al-mauti, lakini akafanya jambo ambalo litamsaidia yeye, litampa yeye CV baada ya kuwa tayari ametoweka ndani ya maisha ya duniani kwenda katika maisha ya akhera. Lakini washtaghala biuyubihi, na akawa anashughulika na aibu zake mwenyewe. Huyu ndio mtu ambaye ni mjanja, ambaye washtaghala biuyubihi, akawa anashughulika na dosari zake, akawa anashughulika na mapungufu yake, akaachana na mapungufu ya watu wengine. Na Maimuna huyu anamaanisha kwamba wewe Muislamu, kabla hujashughulika na aibu za mtu mwingine, kaa chini, jifikirie kwanza, hivi wewe aibu zako ni ngapi? Makosa yako ni mangapi? Mapungufu yako ni mangapi? Kabla hujaingilia aibu za kutaja aibu za mtu mwingine. Lakini washtaghala biuyubihi, kwanza shikamana, chunguza, shughulika na aibu zako, wa islahiha. Lakini baada ya kuwa umeshughulika na aibu zako mwenyewe, basi kaa chini ujue, je, aibu zako hizo unazitengenezaje? Aibu zako hizo unazirekebishaje? Ili ifike wakati zile aibu zako ambazo unazo ukae chini, kama ni za kutubia utubie, kama ni za kuleta istighfari ulete istighfari kwa Mwenyezi Mungu, ili ifike wakati sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia funga ya mwezi mtukufu ya Ramadhani uweze kufika katika malengo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusudia. Wakila linabii sallallahu alayhi wasallam, kuna bwana mmoja alienda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ayun nasu afdalu, ni nani katika watu ambaye ni mbora sana Ni nani katika watu ambaye huyo ana maana sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni nani ambaye ibada zake zina faida? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, kullu makhamumil qalbi saduqil lisan. Sahaba huyo akajibiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtu ambaye ana maana kubwa, ni mbora wa watu, ni yule ambaye ni makhamumil qalbi saduqil lisan. Sahaba akasema, qalu, sahaba akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, saduqul lisani naarifuhu, mtu ambaye ni saduqul lisani maanake ni mtu mkweli, sisi tunamjua ambaye mtu ni saduqul lisani, tunamfahamu mtu mkweli, maanake mtu ambaye anapendeza sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni mbora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anapendeza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni yule ambaye ni saduqul lisan, mtu ambaye ni mkweli, ulimi wake hausemi ila ni mkweli, ulimi wake haunyanyui isipokuwa ni kusema kile ambacho kina manufaa na umma na kwa ajili ya maisha yake duniani na akhera. Huyo ndio mtu ambaye ni mbora katika watu. Lakini wakasema sahaba, famal makhamumil qalbi, sisi hatumjui huyu makhamumil qalbi ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, qala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, huwa taqiyun naqi, akasema mtu ambaye ni makhmumil qalbi ni mtu ambaye ni mcha Mungu, alafu ni mtu ambaye ni msafi, ambaye ana tazkia, mtu ambaye amekaa chini akaifanyia research nafsi yake, ni mtu ambaye amefikia daraja la uchamungu, lakini amefikia daraja la uchamungu kwa sababu ya kukaa chini na kuifanyia nafsi yake tazkia, kuitakasha nafsi yake minaradhai, kutokana na sifa mbaya mbaya, kutokana na hasadi, kutokana na ghil, kama itakavyoeleza katika hadithi hii. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mtu ambaye huyu ni makhamumil qalbi ni mtu ambaye ni taqiyin naqi, mtu ambaye ni mcha Mungu, ambaye mcha Mungu yule ni naqi, moyo wake uko safi. Huyu mtu ambaye moyo wake katika kifua chake ameifunga Ramadhani, hana chuki na mtu, hajamsengenya mtu, hajamfitinisha mtu, hajamwasi Mwenyezi Mungu, hajadhulumu. Huyu mtu funga yake itafika katika malengo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusudia. Mtume anasema huwa taqiyi naqi la ithma wala baghi, huyu mtu hatendi madhambi wala baghi, lakini si hivyo tu, wala hadhulumu. Huyu mtu baghi ni mtu ambaye hadhulumu, mtu ambaye hatoki katika toa ya imamu, kitoa ya kiongozi, anaitwa al-baghi, mtu ambaye hatoki katika toa ya imamu. Lakini katika makusudio ya hadithi hii al-baghi wamesema ni mtu ambaye hadhulumu, mtu ambaye hadhulumu mtu, mtu ambaye hafitinishi mtu, mtu ambaye hasengenyi mtu. Huyu ndio mtu ambaye ni al-baghi. Wala ithma, huyu mtu hatendi madhambi, wala baghi wala ghilli. Lakini si hivyo, huyu mtu ambaye anafika katika malengo ya uchamungu ni mtu ambaye la ghilla fihi, ni mtu ambaye hana vifundo. Yaani wewe kama umeifunga Ramadhani, katika moyo wako hauna kifundo na mtu, basi ujue Ramadhani yako itaenda salama. Lakini kama una kifundo na mtu, hausemi na mtu, hausalimiani na mtu, mnatukanana na watu, wewe una ghili, una kifundo, jua wewe Ramadhani yako hatuwezi tukaifikia yale malengo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusudia, ambaye lengo lake ni kufika katika uchamungu. Lengo lake ni ufunge ili ifike wakati funga yako hii ikutoe katika hali moja kwenda katika hali nyingine. Lakini wewe kama una ghili, kifundo na mwenzako Muislamu, alafu umefunga Ramadhani, ujue funga yako utaifunga, lakini haiwezi ikakufikisha katika malengo. Anasema wala ghilli wala hasadin, lakini huyu mtu hana kifundo na mtu wala hana hasadi na mtu mwingine yoyote, wala aqdi, huyu mtu wala hana mafungamano ya vifundo vifundo na mtu mwingine. Huyu ndio mtu ambaye akifunga funga yake inamfikisha katika malengo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusudia. Ya ayyuhalladhina amanu Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ili Waislamu tufunge baada ya kuwa tumefunga funga ya Ramadhani, ili tuweze kufika katika malengo ambayo malengo yake ya funga ya Ramadhani ni itufikishe katika uchamungu, itufikishe katika uchamungu, itutoe katika mazoea na itupeleke katika yale ambayo anayetaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyafaradhisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliyotuamrisha, na yale ambayo ametukataza tukatazika nayo. Lakini tukifunga hali ya kuwa tunafitinishana, hali ya kuwa tunahusudiana, hali ya kuwa tunasengenyana, hali ya kuwa tuna vifuno, hali ya kuwa tunakula haramu, hali ya kuwa tunakunywa haramu, tunavaa vya haramu, tunafanya biashara za haramu, tunafunga huku tuna beti, tunafunga huku tunafanya yale na yale. Funga hii tutafunga dahari. Unaweza ukafunga miaka 100, lakini funga hii haiwezi ikatufikisha katika yale malengo na makusudio maalum aliyoyakusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Funga itupeleke katika ucha Mungu. Funga ikuwe iwe kwako ni madrasa, kama wanavyosema kwamba funga ni madarasa tarbawia, ni madarasa ya malezi. Ikulee unatakiwa uishi vipi na maskini. Funga inakulea unatakiwa uishi vipi na maskini, uishi vipi na mayatima, uishi vipi na ndugu zako Waislamu. Ndiyo funga inakufundisha hivyo. Ni ajabu Waislamu unatoka katika funga alafu tena baadaye unawasahau mayatima, unawasahau wajane. Na Ramadhani inakufundisha wewe, manake usome ndani ya Ramadhani ule ukarimu unaosoma ndani ya Ramadhani ili uje utumie ndani ya miezi mingine. Ukarimu wako ulikuwa unanunua tende unampa mwenzako, ulikuwa unanunua sukari unampa mwenzako. Inakufundisha sasa funga hii baada ya Ramadhani kuondoka, basi uendelee na kanuni hiyo. Lakini kama utayafanya haya sasa hivi alafu baada ya Ramadhani ukaacha, maanake bado hujafika katika yale malengo aliyokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maanake hujatoka kwenye hali ulionayo kwenda katika hali nyingine. Ni tusome ndani ya Ramadhani kwamba Ramadhani inatufundisha tuwe na ulfa, umoja, tupendane baada ya kuisha Ramadhani, alafu ndo mahaba yazidi. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadil muhtadun. Wa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله الفاعل المختار، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأبرار، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله سيد السند. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، أما بعد فقد فاز المتقون. اللهم ارضنا ببكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذي النورين الزكي، وعلي الوفي الرضي. وارض اللهم عن السيدين الجليلين شهيدين الإمام أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين. اللهم في المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب دعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وأعل بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم اجئناك تائبين وفي عفوك الراغبين، فآمنا بإحسانك وتولنا بنصرك، وولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، وآمنا في أوطاننا.
ولا تفتنا، ورفع مقتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، وقض حوائجنا وحوائج جميع السائلين من المسلمين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر